Jamani, nisaidieni mimi nifike nyumbani kwangu jamani, msaada walimwengu. Jamani nisaidieni mimi nifike nyumbani kwangu mimi hujafa hujaumbika mimi leo kuomba msaada nifike nyumbani kwangu mimi jamani. Waja walimwengu nadhani mnanisikia mimi, nisaidieni nifike nyumbani kwangu. Toba la binafsi, sijui huku sijui huku. Leo jamani amenikuta ya kunikuta mie. Mtani naye kaniacha bichi bila boya. Sielewi mimi hata sijui niende wapi. Jamani majirani nadhani mnanisikia mimi, mnanisikia vizuri. Uko mashariki, magharibi, kusini, kaskazini jamani wote mnamjua mtani wangu mimi Cheusi. Naombeni mnisaidie mnifikishe nyumbani kwake, niende nikazungumze naye mimi au atokee hapa jirani yoyote anifikishe nyumbani kwangu. Jamani nisaidieni mwenzenu mimi binadamu mwenzenu walimwengu. Oh, dunia ina mengi nyie na kwenye dunia kuna vingi ila binafsi mimi sioni mie jamani. Nifike ishi gani nyumbani kwangu mimi jamani? Au hata kwa mtani wangu Cheusi jamani mie nyie jamani. Hujafa hujaumbika nyie. Sijui huku. Toba mimi na
Tani, kimekukuta kitu eh? Kula chuma hiyo.
Lo. Hivyo kibiliti ngoma usokuwa na haya eh? Unajua mimi na matatizo na bado unaniongezea matatizo. Hivi unanitakia nini wewe kisosi uso wa ngozi?
Matatizo ya kuazua, yani matatizo ya wewe mwenyewe, sheria uzipindue wewe mwenyewe za utani, saizi zinakutesa una unapohangaika barabarani eh? Na ulivyokuwa una akili, mtaa mzima umekunya, hata mtu anakusaidia na mifimbo yako kama mwenda wazimu. Yaani wewe.
Mtani, kiukweli mimi najuta mie. Sinywi pombe tena, sikiuki masharti ya utani. Yamenikuta ya kunikuta mimi jamani, hata sijui nifanyeje ya binafsi. Na kuomba mtani, nisaidie niweze kufika kwa mama Malkia akanitoe ili janga lililonikumba mtani.
Na ulivyokuwa jeuri, yani nakuonea huruma, usinge kwa mtani wangu, ningekuacha kwanza jua likuwakie na wakubaki, maana ufike kwako umeshindwa. Muone kwanza. Hebu na mifimbo yako bwana kama Masai.
Jamani. Ewe kinabwa jamani, sio msaada au mbona kama hivyo lakini mtani.
Huku. Unajua nitakuacha wewe, ujeuri wako ndio ulokuponza mpaka umekuwa kipofu. Wewe mshenzi wewe. Njia ipo huku, tuondoke nikuburuze taratibu ndugu yako. Hebu twende bwana wewe.
Mtani mtulie basi kwanza jamani, najua lina baruza hili. Toba la binafsi. Tuna dhambi gani walimwengu? Twende mtani wapi?
Wewe mimi ujue nitakuacha unanisumbua. Unilipi chochote je pungasese wewe.
Mtani uko sehemu gani?
Kama kuku migo.
Mtani jamani, mbona hivyo lakini mtani?
Kikanile kimkanila mwana kikanile mwe kikanile kimkanila mwana kikanile we kimkanila mwana. Pungasese,
Mama.
mtani mdogo wa jadi.
Nakusikiliza Malkia. Mimi kiukweli ujio wangu hapa naomba unisamee. Najuta mimi kunywa pombe, najuta kuvuta shisha, najuta kufanya kila starehe nilikuwa naifanya ambayo hairuhusu utani wetu kufanya hayo mambo. Kiukweli mimi nimekosea sana Malkia, naomba mnisamee na mizimu yote.
Pungasese, wewe ulijifanya wewe ndo babu kubwa, ukatamba. Mi malikia anifanyi chochote, mimi siogopi sheria aina yoyote. Ukamdharau Cheusi alikukuta pale, ukamdharau ukasema kwanza umemwaga pombe yangu zoa kwa mikono. Mi malikia kila kitu chote nilikiona na nikakileta huku mizimuni. Kwa nini ukiuke shughuli nani sheria zetu za mizimu? Sasa Pungasese, kutoka Pungasese umekuwa mdogo kama vile tunda ya choroko, mimi nitakuita mchele punga.
Malkia, kiukweli mimi nimekosea na najutia niloyafanya Malkia. Yaani mimi kiukweli sijui hata ibilisi gani alionipanda. Sijui hivi. Yaani mimi hata sijui shetani gani mimi jamani, mwenye hata najishangaa ndo mimi kweli pungasese na kiuka masharti. Malkia, niko chini ya miguu yako. Kiukweli nimemisi kuona mbingu, nimemisi kuona anga, nimemisi kuona ardhi, nimemisi kuona walimwengu wenzangu, nimemisi kupiga umbea mie. Nimemisi mambo mengi mie, naomba unisamee nirudi katika hali yangu ya kawaida niloizoea Malkia.
Kwa kuwa umetii, mimi sina budi kukusamehe malkia wa jadi. Na mimi nishakuja hapa mzimuni, nimewaomba kuwa we ni mtoto mdogo, tukusamee, mtenda kosa si mrudia kosa. Lakini sharti letu sisi tunakupa tena moja. Endapo utarudia tena kukiuka, adhabu itakaye kufuata haina msalie mtume.
Haina manyepe manyepe. Yaani kiukweli mimi nashukuru kwanza kwa moyo wako Malkia, na pia namshukuru ndugu wangu Cheusi hapa kwa kutoka mguu jivu mguu moto mpaka hapa mizimuni hapa kunifikisha hapa. Kiukweli mimi nisingeweza kufika mwenyewe. Naomba ni tu mnisaidie.
Ndio usirudie tena. Sio ndo tunatoka hapa kwa Malkia unaenda kuyazoa mengine. Tulipota kutoka kafara unakufa. Unakula nyama.
Sisi tuko tayari kukusaidia. Kikanile we. Kikanile kimkanila mwana. Mzizima huu ndio ulikuzima macho yako. Sasa leo nakuinua kwa Muinula. Muinula ukamuinue Pungasese macho yake. Inuka mwanangu we.
He, mama, yamefunguka.
Mimi ndio Malkia.
Jamani Malkia, naona Malkia.
Mimi ndio Malkia, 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 Malkia.
Hii jamani, Shogile Cheusi. Wow! Jamani nyie, naona mbingu, naona ardhi. Hii, Malkia.
Au utaungua tena, au utaungua tena na mshumaa, utaungua na mshumaa.
Jamani. Malkia, mitano tena. Ha, jamani Malkia unalana, unalana Malkia.
Kumekucha, ulikuwa Malkia, nisaidieni. Nisaidie. Sasa anafurahi kolele lele, leo tusirudie tunakazua mambo.
Kiukweli Shogile, sinywi tena pombe na Malkia mimi nimekoma kiukweli, siwezi kurudia tena mambo ya kishenzi ya kishenzinyo.
Uache
Nitaheshimu jadi zote za utani.
na utuheshimu wakubwa kama sisi.
La.
Mimi ndio Malkia, Malkia mkuu wa jadi.
Haina manyepe manyepe.
Malkia.
Shogile, mwezio nilimisi ushashamba baba.
Sasa unanionaje? Niko pape vile. Kwenye jamani.
Nimejisahau.
Tusamehe Malkia.
Jamani mizimu tusameheni jamani.
Mizimu tunawashukuru, jambo letu limeenda sawa, udugu wetu umerudi upya vile vile kama zamani.
Mama, mi naomba kwanza hapa kuna kibabara changu nahisi kitakuwa kinanitafuta.
Ndio.
Maana hata huo upofu ulivyonipata niliacha simu nyumbani kwangu.
Ndio.
Naomba nikachukue simu yangu kwanza nikawasiliana na kibabara changu, nikamchetue. Si unajua tena.
Unajua pambe.
Shogile, tutakupigia simu.
Baadaye.
Aya.
Malkia bwana, asante.
Kakoma Kakoma yule mtoto yule.
Ila kakoma amefundisha adabu.
Yaani anisahau maisha. Nilimwambia mimi ndio malkia wa jadi.
Na yule lazima aache.
Pungasese, punga, pungasese. Nachoka, nachoka, nachoka punga, nachoka, nachoka mimi nachoka, nachoka mimi nachoka, nachoka punga, nachoka.
Sasa Punga unachoka nini? Maana unaimba tu nachoka nachoka, unachoka nini?
Nachoka mama, nachoka, nachoka Malkia, nachoka, nachoka mimi nachoka, nachoka mimi nachoka jamani. Malkia.
Kinachokuchosha nini Pungasese? Mbona usemi?
Cheusi anaumwa, fanya kama unaona. Mipovu inamwagika huku mwagalu mwagalu. Watu wamejaa hapo nyumbani kwake, watu mwagalu mwagalu. Anaenda kuzimu Cheusi Malkia, twende kumsaidie.
Kweli?
Fanya kama unaona watu mwagalu mwagalu hapo hapo nyumbani kwake. Midamu lovi lovi inamwagika. Dabwa dabwa anakwambia Malkia, twende kumsaidie.
Pungasese, twende haraka, twende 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 twende.
Twende mamangu.
Twende.
Mbona unaniacha sasa?
Twende.
Nachoka punga, nachoka.
Jamani Cheusi.
Nachoka mimi nachoka. Nachoka
Basi shoga yangu ndo kama nilivyokuambia. Yani mambo atakapopamba mimi atakapolele. Mimi ndo mama mdogo Mkoveke. Fanya kama unaona mama yake Amina. Pambe tu. Sala lazima zikate dadako. Hebu ngoja kwanza nakupigia na dharura kidogo.
Hey, nicheke mie malkia wa jadi. Hivi Cheusi, utani wako wewe na mwenzako Pungasese mmenigeuza mimi kama bibi yenu eh? Mmekosa mabibi wa kuwatania eh? Kufumba na kufumbua. Mna kikao cha dharura na wahitaji wewe na mwenzako Pungasese.
Jamani, sasa sijui kazua nini tena kwa Malkia? Kapandishwa juzi tu kaenda kuzua tena mabalaa. Sasa ndo nini tena hivi jamani? Kosa afanye yeye tuanze kuitwa wote kwenye kikao. Huyu mshenzi sana huyu. Hebu ngoja kwanza. We Malkia, hebu kwanza mimi nieleze. Ndio Malkia.
Pungasese anajua amenikasirisha. Utani mnaouleta mkaufanyie huko. Mimi ni malkia mkuu. Sipendi mchezo na watoto, ananigeuza mimi kama bibi yake. Sitaki.
Malkia, mimi nakuelewa sana, lakini mbona tu juzi tumetoka tu kuongea hapa yameisha mpaka umemtoa ule upofu. Malkia ana nini lakini Pungasese? Utani gani tena unakosa tena kukutania tena?
Pungasese akanyiki yule.
Malkia.
Be.
Kiukweli mna haraka kwa kiberenga kifui dafu.
Nimepata kibambara hiko nataka nikakichetue hapo nyamaruba. Fanya kama unaona. Naomba kwanza hapa niacheni. Najua nina kikao hapa. Lakini naomba kwanza nikabaruzane na iko kibambara nikamfanyie balaa na si unajua mimi sina shombo afu narudi kwenye kikao.
Pia pungasese una akili kweli wewe? Eh? Yaani wewe kila siku unamuuzi Malkia. Yaani leo umemtania Malkia, eh? Alafu tumeitwa kikao cha dharura, unakuja hivyo na umechelewa kuja. Una nini lakini wewe pungasese? Juzi tu amekutoa upofu umekuwa mzima, lakini yaani wewe ni kila Malkia kwa utani ni wa mimi na wewe, usimuingize Malkia.
Naongea na peni kisibo kaa pembeni. Kinabo wewe. Mambo mengi muda mchache, sina muda wa kupoteza. Malkia, nitarudi bwana, ngoja nikakibaruze kibambara iko.
Shut up.
Ha? Kaondoka.
Kaondoka ana kiburi yule.
Pungasese kweli ana kiburi Malkia. Mimi nilikwambia yule unamuendekeza, hata huo Malkia mdogo usingempa, nakwambia kwa choo nipe mimi. Kila siku matukio ni yetu kweli.
Usiwaze mwanangu Cheusi. Najua mimi nitamfanyaje.
Ha, yaani huyu kakilamba.
Pungasese, punga, pungasese.
Sasa mimi leo navunja sheria ya utani. Mimi leo nakitia moto kikilika. Nione na mimi leo nagofoka wapi, natoboka wapi. Nimechoka zahma hizi mimi. Yaani nachoka mimi. Kila siku matatizo hayaishi huku na huku. Pungasese ananiendesha sasa hivi ananitania na anataka kunigombanisha na Malkia. Kuna nini hapo? Nifanye biashara zingine, nimechoka mimi. Washenzi hawa. Mimi Malkia acha nione mbaya. Ndiyo nampenda Malkia wangu, lakini potelea bondeni, liwalo na liwe. Shazamilia. Choka mimi mzee. Mbona alichomeki? Sio nachoma mijani mijani. Hapa sasa safi sana. Hapa sasa safi inachoma hii. Wajaji wote wa utani mteketee, msinifate tena na siwataki tena. Nini nimewakataa. Kiufupi sihitaji tena utani. Huko huko kichwa kina manufaa yoyote, eh? Yaani toka tumeanza huo utani wa jadi sijawahi kuona chochote nilichokiingiza. Zaidi tunatiana hasara, tunafilisiana, yaani matatizo kila kukicha. Na nataka huyo Malkia nifuate, nimefanya makusudi na viteketee viteketee na uchawi wake. Mama! Tena jamani. Siara jamani, mimi nimechoma moto kule. Chenyewe. Nitajua cha kufanya.
Usitokee. Sogea.
Nini hichi jamani? Eh? Mbona mimi sielewi mwenzenu? Yaani hadi mtandao haushiki jamani. Si nimepita hapa sasa hivi hapa. Hoi do. Yaani na kazi ya kuzunguka kama tiara na kuja kugomea hapa hapa. Mbona hivi jamani mimi natorokaje kikikoba mwenzenu? Mbona zahma?
Mtani, wewe utani huwezi kuuacha. Yaani utapokwenda hakuna utakapofika. Utani huu unao na unabaruza nao. Sijui unanielewa mtani? Na kuona unavyozunguka zunguka kama tiara. Kwa taarifa yako utamaliza moto kwa kuchemsha mawe. Uendi kokote hapa. Na kwanza wewe ukiondoka mtani, mimi nitataniana na nani? Kama kutulia diadia. Hapa hakuna kuondoka mtani.
Hivi mnajua nimechoka. Yaani nimechoka utani wa uchawi huu, nimechoka mimi mwenzenu.
Bado hujachoka kama unavyotaka. I don't want peace. I want problem always.
Sasa ndo nini hivi tunazungushana kama matiara? Nimejaribu kukichoma moto mtani kule Kigoba, naenda mlangoni na kikuta. Nikasema basi yote tisa, basi niwache kikoba chenu, nimekiacha. Mimi niondoke zangu tu kwa amani, mbona sijakibeba lakini mimi nimechoka na utani, mimi niache. Yaani kila siku shida zangu na nashindwa hata kuendelea.
Bado hujachoka kama unavyotaka. Wewe ukiona sita mwenzako unaona 10. Mtani bado hujasema. Yaani utani ndio kwanza uko hivi. Utani uko lelele. Bado hujasema. Mtani unazunguka wewe unazunguka unakwenda unarudi unakwenda unarudi unakwenda unarudi. Dada, rudi nyumbani kwako bwana.
Hebu niache bwana.
Hamna kuondoka hapa. Rudi nyumbani kwako, utani unaendelea mtani.
Hebu nisaidie basi tuondoke nyumbani. Nisaidie basi.
Nikusaidie hiyo kwio. Bebaga mizigo yako huko.
Sijui nifanyaje mwenzenu. Sijui nijaribu tena mimi mwenzenu, mimi naenda hivyo hivyo mimi. Nitesele.
Nachoka mimi punga la mapunga, nachoka. Nachoka punga la sasa mimi nachoka. Mtani nachoka mimi punga la mapunga, nachoka. Nachoka mimi mtoto wa Clement Mwandambo. Ai, mtani utani tunaona tunabaruza nao. So shida zangu hapa napiga pasi ndefu. Nikishajilimbua sasa hizi hapa muoni ile mchana napitisha, jioni ile we mjini kula milioni 3 hiyo kwio.
Nadaiwa hela mchezo, nadaiwa pana muha, nadaiwa na madeni kibao, alafu lile milioni 3 inahusu.
Udugu huyo.
Kwa mtoto wa marehemu we. Ehe. Umefuata nini hapa? Shida yako nini? Nginja nginja hivyo. Na usifikiri kama nikutana Jilimbwasa nitakukaribisha Cheusi, ukae taka moja moja kabisa.
Yaani leo shoga yangu niko tofauti kabisa. Kwanza sina shida na iko chakula chako, sijaja hapa kwa vita wala ugomvi wala kupigana. Huyo kuku unayemla wewe, mimi mwenzako sina hata appetite ya kula huyo kuku. Na unavyopenda kula. Nisikize nikwambie pungasese. Hem, kwanza niangalie ninapoongea na wewe. Maana akili yako ipo kwenye chakula.
Unasema? Ngoja kwanza nitoe earphone masikioni kwangu. Ehe. Nilikuwa nimechomeka earphone.
Yaani wewe mdote masela pungasese, mdote masela. Hem, kwanza nisikilize basi utani una nini?
Nikusikilize wewe redio bwana, wewe semaga unachotaka kusema.
Hebu nisikilize bwana. Pale uliponikuta mwenzio ujue nilikuwa natoroka hivi. Nimefanya kila njama. Nimechoma vikoba, nimetaka kutoroka, yalionikuta ndo kama yale. Pungasese, mimi kusema ukweli nimechoka na utani. Mimi naombeni mnitoe kwenye utani. Mimi nataka niache utani pungasese. Nataka tu niishi maisha yangu ya kawaida tu kama binadamu wa kawaida. Yaani nahitaji kuwa na mtu wangu, nahitaji kuspend, nahitaji kufurahi, nahitaji kuenjoy weekend. Yaani vyote hivyo nashindwa kwa sababu ya utani wa jadi. Mimi siwezi pungasese.
Hivi wewe zipe zipe toleo la mwisho. Wewe ukiondoka hapa ukiacha utani, mimi nitaka nikatane na nani? Utani huwezi kuacha na kile kikoba kile huwezi kukichoma mtani. Kaa kwa kutulia kinaboe.
Sasa mimi basi mimi sina kuacha na Malikia. Tanya nani na Malikia? Mimi
Haiwezekani Cheusi. Huwezi kuacha utani. Wewe ndio uliyataka. Tulie sawa ya faidi. Haiwezekani.
mbona nilivyopungua? Yaani shida kila kitu shida. Na wewe ndo wa kwanza kukutania na
Makubwa kilobwanika. We Kimbulu, umesema utaki utani alafu unakuja kunitania. Naomba nirudishie chakula changu sasa hivi Cheusi. Hebu acha kujitoa ufahamu bwana, usoko nao unajitekenya alafu unacheka mwenyewe. Nirudishie chakula changu hapa.
Sasa chakula gani pungasese? Ndio ulikuwa unakula, mimi najua vipi na
Cheusi nakubaluza. Nakubaluza sasa hivi. Usimshike simba makalio.
mimi utani huo ndo nimekuja kuupinga hapa, siutaki utani. Na hapo unapojiona toka juzi nimekichoma moto, toka mauzauza alipoanza kunitokea kama vile ninataka kutoroka. Sijashughulika na utani wa aina yoyote. Sasa unaniambia mimi nimekufanyia utani kwenye chakula chako. Bwana mimi sitaki pungasese. Kama umekificha mimi sijui.
Huo ni utani wako Cheusi, naomba chakula changu. Nataka sambusa zangu.
Niache bwana. Ah! Nini?
Toa bara binafsi. Malkia, kumbe wewe ndio uliochukua sambusa zangu.
Pungasese, huu ndio mwanzo wa utani umeuanzisha. Mimi nauendeleza. Wewe si unajua kutania watu wazima kama sisi? Mimi ndio malikia wa jadi. Utani ninauweza bwana. Na bado.
Wewe umezidi kuto kumtania Malikia. Unaona utani mwingine wa kutania na mimi na wewe tu ukaona mtania Malikia, hata kukomeshi. Mimi kwanza zahma hiyo sitaki, nimeshindwa kuongea, yani kaja hapa nimeshindwa kumwambia masuala ya kuacha utani. Nimeogopa mwenzangu alipokuja kama kaja kama ushuzi.
Alafu wewe Cheusi acha kielele. Acha kielele kabisa. Nini? Acha kilanga ushuzi. Wewe unamtetea Malkia, amechukua chakula changu alafu unamtetea. Ushuzi mtupu.
Asasa unamtaniaga na akakukomesha. Ulokwisha ovyo mpishi.
Nyosonyo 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 nyosonyo. Naomba uondoke nyumbani kwako. Hapa nyinyi nishakuwa na gazabu, alafu unaniongezea gazabu. Naomba ondoka sasa hivi Cheusi hapa. Kabla sijapandisha maluani yangu masubiani yangu nikakupeleka kuzimu.
Hebu nige maji ya kunywa bwana, kwanza nina kiu mwenzako, nimeondoka hata sielewi nifanyeje. Naomba maji ya kunywa ninywe kwanza afu nijue jinsi gani ya kufanya.
Naomba maji ya kunywa. Dawasco hapa. Kuna bomba hapa uliliweka kuchotea maji ya kunywa. Naomba uinuke kajambe kakojoo ulale mtani.
Asasa Malikia.
Kabla sijapandisha maluani yangu mtani na kubaluza sasa hivi mtani.
Yaani sasa Malikia utakunyamishia mie? Kwenda huko na naondoka, sio shida zangu.
Nataka nimhamishie nani? Ondoka bwana, wanakwendaga huko.
Hebu pisha huko. Nenda huko miwili kama micho cha mwiba kitu gani?
Miguu kushoto kutupu, kwendaga huko. Mtu mwenyewe una maajabu, kafia Ulaya mazishi Tanzania. Ondondo kondoo fupi kama kuku kifude. Bwana go. Malkia utarudishia sambusa zangu ndo nakwambia hivi.
Mane punga. Nawe no so punga. No, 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 no. Punga, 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 punga sese. Kaleta leta bala. Punga sese. Wega faka wasta. Punga sese. Punga, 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 punga sese. Kaleta leta bala. Punga sese. Wega faka wasta. Punga sese. We jamani punga. Nawe no so punga.